Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Mara baada ya BASATA kutangaza vigezo ama nominees wa kuwania tuzo nchini Tanzania, kumeibuka maneno mengi sana juu ya kwa nini rebo ya WCB hawajaonekana katika tuzo hizo. Kwa nini WCB na wasanii wake wote hawajajitokeza ama hawajahapia katika sehemu yoyote ile. Sasa BASATA wameamua kuwajibu moja kati ya waandishi waliokuwa wakiuliza hayo maswali juu ya kwa nini Diamond hajaonekana. Sasa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, baada ya kuweka hadharani majina ya wasanii waliojitokeza kuwania tuzo za muziki, ambapo ni wasanii wengi waliojitokeza na baadhi wakachaguliwa, lakini wasanii kutoka lebo ya Wasafi hawapo. Orodha hiyo imetolewa Jumamosi ya Machi 19, 2022 na kaimu katibu mtendaji wa BASATA Matiko Mniko, na katika orodha hiyo haina wasanii hata mmoja kutoka lebo ya Wasafi. Sasa Matiko amesema wasanii waliotajwa ni wengi zaidi, lakini hata katika wingi wao wamechujwa kati ya wale wasanii waliojitokeza 1360 ambao walipeleka kazi zao. Lakini pia hilo alieleza vema kabisa, ambako alisema wasanii hao wametajwa kutokana na wale ambao walijitokeza kupeleka kazi zao, ambapo kwenye kamati iliyokuwa ina wajumbe 100 iliwachuja na kuona hao ndio wanaofaa. Akinukuliwa alisema, tulitaka utoaji wa tuzo huu uwe huru, wasanii wenyewe wajipendekeze na wapi wanaona wanafaa ama wanapaswa kuwa. So baada ya mchujo, wateule waliopatikana ndio hao ambao tumewaleteni kwenu. So hii ni moja kati ya sababu ambazo zinaweza zikafanya Diamond Platnumz kukosa nafasi ama na wasanii wake kutoonekana kabisa, kwa sababu wao wenyewe hawakupeleka kazi zao. Lakini akielezea hilo alizungumza hivi.
Anasema anataka kwenda nje zaidi kuitangaza nchi, si ndio? Tunasikiza wote. Kwa hiyo sijaona anaipinga baraza au kuto kusapoti tuzo hizo. Kuhusiana kwamba wasanii kupinga BASATA, hilo sio kweli, sio sahihi, kwa sababu nadhani kama umekuwepo kuanzia tuzo za miaka ya nyuma, haikuwahi kutokea tukapokea kazi zaidi 1300. Tukapokea kazi 1360. Ni kazi nyingi sana, haijawahi kutokea. Maana yake kwamba watu wengi walihamasika kushiriki katika hizi tuzo, walikuwa na kiu nazo na wamejitokeza kwa wingi sana kushiriki, kuanzia siku uzinduzi, lakini pia hata pamoja na kwamba tumekuja na mfumo mpya wa kidigitali tukiamini kwamba sio Watanzania wote ambao wameshakuwa kwenye level ya kutumia mitandao ya kidijitali, lakini unaona ni namna gani hata sisi hatukutegemea kwamba idadi kubwa namna hiyo ingejitokeza na kwa kutumia mifumo hii ya kidijitali. Kwa hiyo sisi tunaona it was very positive, wamepokea sana positive, na kwa wale, kwa sababu nimetangulia kusema kwamba kazi hizi zilizochujwa na kuja na nominees ni zile zilizowasilishwa na wasanii wenyewe. Yaani BASATA, serikali tuliamua kuweka wazi, kila mmoja aamue yeye mwenyewe kushiriki. Kwa hiyo kuna wengine kwa sababu moja au nyingine anaweza asiamue kushiriki, lakini waliojitokeza kushiriki ni wengi zaidi kuliko ambao labda unaweza kufikiria labda kuna mmoja au wawili watatu wanapinga, ambao mimi sijaona. Watu wengi wamekuwa wakisupport.
Hiyo imekuwa kauli ya katibu mkuu wa BASATA Mniko, ambaye amezungumza wazi kabisa na amefunguka kwamba kwa nini Diamond Platnumz amekosekana katika tuzo hizo, ambako ameweka wazi kwamba hizi tuzo zilikusanywa kwa wale ambao walipeleka. Sasa kama wasanii hawakupeleka kazi zao wanategemea kitu gani? Lakini pia ameweka wazi kabisa moja kati ya matatizo ambayo watu wanasema baraza wanasema kwamba na matatizo na WCB ama na matatizo na Diamond Platnumz, lakini ameweka wazi kwamba baraza yeye halina tatizo na msanii, na wao pia walimsikiliza kwa makini sana na wakamuelewa lengo lake kwamba alitaka kwenda kimataifa zaidi, kwenda kuitangaza nchi ya Tanzania na sanaa yetu, na si kwamba anapingana na BASATA. So wale ambao wanakuwa wanaleta vimaneno kwamba BASATA wana ugomvi na Diamond Platnumz na ndio maana hawajamweka kwenye hizo category, basi wanakuwa wanalikosea baraza moja kwa moja. Labda nikupitishe kwa haraka haraka kwenye watu ambao baadhi wamejitokeza ambao wameng'aa sana katika maeneo tofauti tofauti. Tukianza na hip hop music, kwa upande wa nominees kwa wanawake kuna Zuhura A, Rodia, Lolo the Prince, kuna Chemical, kuna Liz Lamod, kuna Rosary, kuna Frida Man. Wakati kwa wanaume kwa hip hop kuna Professor J, kuna Young Lunya, kuna Darasa, kuna Rapture, kuna Nay wa Mitego. Na best hip hop of the year, nikimaanisha kwa wimbo, kuna Utaniambia Nini Professor J, kuna Swag Joh Makini, kuna Mbuzi Young Lunya, kuna Madam President Frida Mani, lakini pia kuna Lisa ya Rapture. Tukija kwenye upande wa Bongo Flava wa wasanii wa kike ambao wamejitokeza, kuna Nandy, kuna Rosary, kuna Angela Sarafina na Mary G. Wakati kwa upande wa wanaume kuna Jux, kuna Ben Pol, Harmonize, Marioo na Whozu. Lakini pia best Bongo Flava song of the year kuna Sawa ya Jux, kuna Biatamu Marioo, kuna Teacher ya Harmonize, kuna Zai ya Maua Sama, lakini pia kuna Nimekuzoea ya Nandy. Kwa kwenye zuku wa marumba au kuna kina kwa watu upande wa wanawake kuna Loiza Mbutu, kuna Anna Nie, kuna Rehema Hamisi Rajib, kuna Shoulder M Kilasi na Aomi Shua. Wakati kwa wanaume kuna Charles Baba, kuna Muumini Mwijuma, kuna Melody Mbasa, kuna Edo Sanga, kuna Ombeni Urasa. So hayo ni baadhi ya majina kwenye upande huo. Ngoja tuangalie kwenye taarab. Kuna kwa wanawake kuna Sikudhani Ali, kuna Nasra Shaban Abdullah, kuna Fatma Mahmud Mcharuko, lakini pia kuna Khadija Yusuf, huyu atakuwa ni Omar Kopa huyu. Kuna Malkia Leila Rashid. Wakati kwa wanaume kuna Mzee Yusufu na Mwinyi Mkuu. And kwa wimbo bora wa taarab kuna Msinifoke wa Jahazi Modern Taarab, kuna Keep on Talking Mwinyi Mkuu, lakini pia kuna wimbo unaitwa Tunapwaga na Uhuru, Dar es Salaam Modern Taarab, lakini pia kuna Roho Mbaya Ugonjwa, Mwanahamisi Pogora, yes. Lakini pia ukija kwenye reggae na dancehall kwa upande wa wanawake kuna Precious Ernest, kuna Alva Lois, kuna Trix Tonic, kuna Dipa Nato, kuna Zedi Wadi. Wakati kwa upande wa wanaume kuna Rasi Squad, kuna Birthday 47, kuna Dabo Mtanzania, lakini pia kuna Warriors from the East and Steve R&B, lakini pia kuna Paul Raphael Mihambo. Hizo ni baadhi ya nyimbo. Lakini kwenye best reggae or dancehall song of the year kuna Propaganda ya Dabo Mtanzania, kuna Queen ya Ra Squad, kuna Unaota ya Baddest 47, kuna Mwenge ya Arusha All Stars, lakini pia kuna Jambo Remix Warriors from East African and Steve R&B. Hiyo ni baadhi ya vipengele tu vya haraka haraka. Ngoja labda nikugusie kwenye upande wa singeli wanawake, kuna Snura, kuna Mima, kuna Rehma Hamis Tajiri, lakini pia kuna Lamona. Wakati kwa wanaume kuna Balaa MC, Sholo Mwamba, Kinara MC, kuna Man Fongo na Meja Kunta. Na upande wa singeli, wimbo bora wa singeli wa mwaka kuna Asili Yetu ya Sholo Mwamba, kuna Dole Migo ya Kinara MC, kuna Stress Balaa MC, kuna Wewe ya Kala Jeremiah, lakini pia kuna Ugaigai ya Fido. Yes, hizo ni baadhi ya maeneo machache tu ambayo nakupitisha kwa haraka haraka ya tuzo hizo ambazo zina waniwa. Lakini pia msanii bora ama kundi, nasema ni artist or group and collaboration of the year, best musician of the year, msanii bora wa mwaka kwa wanawake kuna Frida Man, kuna Nandy, kuna Joyce S, Mwaikof, kuna Christina Shusho. Lakini pia kwa wanaume kuna Harmonize, kuna Professor J, kuna Jux, kuna Ben Pol, kuna Young Lunya. Wakati kuna Best Upcoming Female Musician of the Year, kuna Sarafina hapa wanaokuja, kuna Abby Chams, kuna Mary G, kuna Zuhura, lakini pia kuna Trix Tonic. Kwa wanaume kuna Kusa, kuna Kinara MC, kuna Lord Music, Rapture na Damian Soul. Groups, kama kawaida kuna wimbo ambao collaboration, kuna Ndombolo ya Ali Kiba, lakini pia kuna Shikilia Professor J, kuna Unaua Vibe Rapture, kuna Royalty Darasa pamoja na Lala ya Jux. So hiyo ni baadhi ya vipengele, lakini pia tukiwa kwenye album bora ya mwaka kuna All One King ya Ali Kiba, kuna Air Weusi, kuna High School ya Harmonize, kuna Ona Makochali, lakini pia kuna Live at Sauti za Busara ya Wakazi. Yes. Nyingine lakini pia kuna best video of the year, kuna I Wish ya Kusa, kuna Saluti ya Alikiba, kuna Utaniambia Nini ya Professor J, kuna Mapepe ya Jux pamoja na Rapture Lisa. Hivi ni baadhi ya vipengele. Best Musician Composer, waandishi bora kabisa hawa. Kuna Chege, kuna Maarifa, kuna Stamina, kuna Alikiba, kuna Marioo. Wakati kwa best lyric ama wimbo bora ama utunzi bora wa wimbo kuna Alikiba kupitia wimbo wa Utu, kuna Marioo kupitia Mia More, kuna Professor J Utaniambia Nini, kuna Rapture Lisa, lakini pia kuna Darasa wimbo wake wa Loyalty. Kwenye upande wa video directors wamekumbukwa hapa, kuna Hanscana, kuna Traveler, kuna Jose, kuna Nicholas, kuna Director S, ambako Director S alidirect wimbo ambao wameuingiza ni Zai, wakati Nicholas ni Madam President wa Frida Amani, Jose ni mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, nadhani hii ni ya kati ya hawajatuambia ni msanii gani, lakini pia maana kuna mwenye nyumba ya Mabantu, kuna mwenye nyumba pia ya Mac Voice. So kuna Traveler ambaye amesema Cheketua ya Barnaba na Alikiba, wakati pia kuna Hanscana na Anzaje ya Diamond Platnumz. So hao ni baadhi ya nominees ambao wameshatajwa. Kwa upande wa producers, labda kwa haraka haraka, kwenye Singeli producer kuna Kenny Touches ambaye ametengeneza Dole Migo, lakini pia Kenny Touches sawa. So hapa kwenye upande wa Singeli kama kapita hivi mwana, maana niko peke yake kabisa. Yes, kwa upande wa hip hop kuna Bin Laden, Baba ya Stamina, kuna S2 Keys, 20, 26 Life ya Nyandutozi, Mbosso na FQ. Kuna Kimambo kwenye Bozemba ya Shetan Marioo, kuna Mr Touch, Karibuni Kibaha, kuna Yogo Beats, Barua kwa Mnyonge ya Baghdad. Lakini pia Best Dance Zouk Rumba Music Producer of the Year kuna Yogo Beats Happy ya Alikiba, kuna Amroso Mtumbue, lakini kuna Erasto Machime na wengine wengi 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 wengi. So ni vipengele vingi kabisa ambavyo vimetolewa, lakini hii sababu kubwa ya kwa nini Diamond Platnumz hayupo, nadhani BASATA wameshaamua kuwajibu na tayari majibu yameshatoka. Acha comment yako hapo, lakini pia usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kutana on notification popote pale ulipo. Kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema kabisa. Hatua TV with you everywhere.